Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Hiyo umezingatia mwenyewe.
It's all about nice store, baby.
Okay.
As you see, as you can see.
Okay. Sasa hivi gym unaenda kabisa?
Nimeacha. Ndio maana naota kitambi.
Mwaka gani uliacha?
Sina muda, muda wote niko na store, niko busy.
Okay.
Yeah.
Sawa, biashara zinaendaje lakini unajua wewe ni mfanya biashara.
Alhamdulillah. Mungu ni mwema, zinaenda vizuri sana.
Okay. Sasa kuna nyakati ulifanya muziki ilikuwaje?
Eh?
Kuna muda ulifanya muziki. Natamani kujua ilikuwaje?
Nitafanya. Nilifanya na nitafanya tena.
Muziki mgumu.
Ah, it depends, lakini nitafanya.
Okay.
Yeah.
Sasa kuna namna yote ambavyo kama unasema utafanya ni kwa sababu kuna maono fulani ya pesa labda uliona kwamba lazima utafanya kila wakati.
Yaani itafikia tu stage nitafanya tena. Kwa hiyo sitaki kudiscuss kwamba wanaofanya hawajui au nini, lakini nitafanya.
Okay. Najua sasa hivi itakuwa sio rahisi sana mtu kurudisha kwenye kuwa video vixen tena kwenye video.
Naweza nikarudi kama mtonyo ni mwingi.
Kwa kiasi gani mtu akitaka kukupatia kwenye video yake sasa hivi?
Eh? Hela yake tu inabidi usome.
Kama kiasi gani?
Milioni 10 kwenda juu.
Milioni?
10 million.
Mbona nyingi unaogopesha?
Sio nyingi, hiyo ni ndogo sana.
Okay.
Yeah.
Mwanzo hela ya kwanza kabisa ulikuwa unachukua shilingi ngapi? Ndogo hiyo. Najua mwanzo wakati unaanza.
Milioni, wakati naanza nilikuwa nachukua milioni 1, nimekuwa nikawa nachukua milioni 3, 4, yeah.
Okay.
Eh? Nai, kwa mitandao leo kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Mange Kimambi, Zuchu, Gigi na Mashalove. Wewe ni mwanamke mwenzao, kila ambacho walikuwa wanabishania ule ugomvi na nini, wewe kama mwanamke mwenzao una lipi la kuzungumza?
Mimi siwezi kuwa discuss sana kwa sababu sijui chanzo ni nini, lakini it's better kila mtu afanye maisha yake, kwa sababu pia unajua hizi quarrels ziko kwa muda, hazikai muda wote, so kama wanaweza kuwamaliza matatizo yao wamalize, lakini mimi sitaki kuingilia sana kwa sababu ya news yangu yenyewe ananishinda.
Lakini kile kitendo cha Diamond kutaja kama mwanaume ambaye wanamgombania, unadhani kuna namna yote ambayo inamshusha hadhi Diamond kama msanii pia?
Ila sijaliona,
Unasema nirudie?
sijakuelewa unasema.
Nasema hivi, Diamond alikuwa anatajwa kama mwanaume ambaye wanawake wengi ametembea nao. Kwa mfano Gigi Money akawa anathibitisha kile pale, Zuchu akawa anakataa. Unadhani kuna namna yote ambayo Diamond wanamshushia hadhi yake kama msanii pia inampotezea baadhi ya washabiki?
Unapokuwa msanii vitu kama hivyo inabidi uaccept viwepo. Hata mimi pia naweza nikawa nimeamua nimetembea na watu nisiowajua, nisiowafahamu. So haya ni mambo ya kawaida ukishakuwa msanii, you know? Yeah.
Kawaida ndio maana kuna kipindi ulisha kusema umedate naye Diamond pia.
Sijawahi kusema.
Kweli?
Tafuta media yote, mimi sijawahi kusema mimi date na Diamond.
Sure.
Yeah.
Kwenye caption kuna watu walikuwa wanajibu lakini.
Watu wanasema lakini mimi sijawahi kusema.
Hivi sasa hivi mnaongea na Amon.
Ndo nani?
Si rafiki yako wa zamani.
Simjui.
Eh?
Simjui.